Lakini kama hiyo haitoshi, kuna taasisi nyingine zinatoa mikopo leo na marejesho yanaanza leo leo. Hii kwa kweli ni kuwanyonya, ni kuwadhulumu hawa wananchi, kwa sababu huu bado si utaratibu. Wananchi wanakwenda kukopa kwa nia safi, lakini sheria hizi zinaenda kusumbua sana wananchi wetu. Lakini jambo jingine la tatu ambalo nataka kuliongelea ni swala zima la michezo. Tunajua taifa letu linasisitiza michezo kwa kiwango kikubwa, na tunaona namna taifa letu linavyopanda. Timu yetu ya taifa ya Tanzania inashiriki AFCON. Hiyo yote ni kuonesha kiwango kikubwa cha upandaji wa kiwango cha mpira Tanzania. Lakini tunaona katika listi ya 10 bora Afrika tunaikuta timu ya Dar es Salaam Young Africans inashika nafasi ya tatu. Lakini kama hiyo haitoshi, tumeona nafasi hii ya tatu haikupatikana tu hivi kirahisi. Juzi tumeshuhudia hapo mtani ya kila tano wakianza kugawana, kuvunja timu, kutengeneza utaratibu ambao wa kusimamisha wachezaji. Hili ni jambo kwa kweli haliridhishi, na hii ni historia tu inajirejea. Tunakumbuka kwamba kabla ya uhuru Simba hawa hawa walipokea kipigo cha bao 9-0, kuna 6-0. Hii yote ni kuonesha ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kukuza michezo nchini inaendelea kwa kasi. Taarifa. Mwenyekiti, Utaratibu.
Asante sana, muda wako umemalizika.
Nikushukuru sana, naunga mkono hoja.
Utaratibu kuhusu utaratibu, anaongea uongo yule, sema.
Asante, muda umeisha.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.